Karibu Tuzo Online.
Baada ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kuhusu Simba kukataa kutumia nembo ya mdhamini mwenza GSM kukaa kwenye begani. Sasa mchambuzi wa soka kutoka Clouds FM Shaffih Dauda, yeye ameamua kulivalia njuga swala hili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shaffih Dauda anasema haya: tupo kwenye dunia ya Chief Mangungo wa Msovero. Binafsi nimesikia sekeseke la Simba dhidi ya nembo ya mdhamini GSM kuhusu kukaa begani kupitia sauti ya CEO wa Simba Barbara, ambayo ilikuwa ni voice note ya WhatsApp. Kupitia maelezo yake kwa haraka, kwa wenye akili timamu lazima ung'amue kuwa kuna shida ya mgawanyo wa kimadaraka, yani separation of power, kati ya vyombo vya mpira wa miguu. Kuna mmoja anaimba nje ya kii. Nimegundua TFF na TPLB, yani bodi ya ligi, kuna mmoja hayupo huru. TFF ni baba wa mpira, ila bodi ya ligi ni mwakilishi wa klabu za ligi kuu na championship mpaka First League, ambaye ndiye mdau mkuu. Inakuwa vipi mikataba inasainiwa wakati klabu ambao ndio wadau au watekelezaji wakuu hawajui? Mmewahi kukaa nao chini na kujadiliana kwa maslahi ya mpira wetu, hata kama ligi yetu haina pesa? Kwa nini wakose uhuru wao? GSM ana mkataba na TFF na TFF walisema mkataba unawahusu wao. Imekuwaje leo mkataba unaohusu klabu? Ipi nafasi ya bodi ya ligi? Ipo huru kwa misingi ipi kwenye hili? Leo hii kutokaa chini round table na kujadili pamoja, mnasababisha migongano ya kimaslahi. Mfano, si tunatambua GSM ni kit supplier wa Yanga na tunafahamu Vunja Bei ni kit supplier wa Simba. Hivi katika hali ya kawaida Nike na Adidas wanakaaje jezi moja? Kama mnapitisha kuwa GSM sio kit supplier wa Yanga, basi tuambieni yeye ni nani ndani ya Yanga? Hivi kwa nini tuonekane tuna haraka sana bila kureason? Sikieni niwaambie, baada ya Newcastle kununuliwa na Waarabu wa Saudi Arabia, mnakumbuka klabu za EPL chini ya bodi yao ya ligi English Football League karibia 17 zilipiga kura ya kupinga utendaji wa moja kwa moja kabla uchunguzi sahihi wa mikataba kufanyika. Huku kwetu, kwa nini klabu zionekane kuwa passive na sio active? Kwa nini mnaleta mikataba ya Chief Mangungo dunia ya leo? Free bodi ya ligi. When Digala speaks, you have to listen. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na wewe unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kama bado hujasub, fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.